Kuja usalimiane. Wacha Makali Mulu asalimie tafadhali. Asante sana. Then after that tunaweza funga.
Asante sana. Andu maitu mwiyaseo mwiyaini museo na mavinda onthe inye nitawa Makali wa Mulu nye mumbunge waku ya Kitui cha Kati na kumasiane maviye. Ningependa tu kusema jambo moja. Mimi nimesikiza viongozi wameongea. Gavana wenu ambaye ni rafiki yangu sana pia ameongea. Tulikaa naye kule mbunge miaka 10, na yeye sasa ndio gavana wenu. Lakini bwana gavana, mimi kuna kitu sijaelewa mpaka siku ya leo. Tulipokuwa tukifanya siasa na 2022, hii timu iko hapa pamoja na wewe na kiongozi wetu Mheshimiwa Raila. Tulikuwa tunatembea kila mahali Kenya tukisema tungependa tushinde Kenya Kwanza, na Kenya Kwanza wakachukua uongozi. Tukaenda maandamano, hatukuweza kuwatoa. Juzi Gen Z wakawashika koo na kawaangusha chini, na badala ya sisi kulalia tumalize uhai, tukawafungulia kamba wakapanda juu ya mti. Mimi hiyo sijaelewa mpaka siku ya leo. Sijafanya nini? Kwa hivyo tunaposikia mkisema mko kwa serikali, hamko kwa serikali, mimi nashindwa kama mwanasiasa. Yaani nataka kukushinda, umeangushwa, umefungwa mikono na kamba, na ninakufungua naenda, nilikuwa tunashindana na wewe. Andu maitu mwiko na wewe thina inywe. Mwiko na wewe thina. Nimuoni bala ndawa hii. Ndawa ya hiyo iko hapa mbele. Hawa mnaona hapa ndiyo ndawa. Ndiyo nini? Tutasimama nyuma yao. Wale wanasema tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka, nione kwa mkono. Mheshimiwa Kalonzo, sasa sisi ndio opposition. Yaani yuni ile Simba ma opposition. Ni ile jao. Jomule uye wali. Ni ile jao. Mwe iramu alima na mwe wanasema mwe kwata na neza tamvingi ando maito ni twende State House. God bless you.
Yeah, yes, sir. Basi naomba zote kwa wakati huu tusimame. Zote tusimame tufunge kwa wimbo.